Leo nimekutana na Bint Sala Mohamed, mzaliwa wa Unguja visiwani Zanzibar. Ana umri wa miaka 25. Akiwa na umri wa miaka 19 alianza matumizi ya dawa za kulevya aina ya heroin. Ametumia dawa kwa miaka 5 kiasi akajiingiza kwenye wizi ambao ulimsababishia kufungwa gerezani mwaka mmoja. Majuto na mapito ya matumizi ya dawa za kulevya yakamfanya atafute tiba, ndipo akaja jijini Dar es Salaam kutafuta kituo ambacho kitamsaidia kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tumefika kituo cha Dapo ambacho kinawasaidia watu wenye matumizi ya dawa za kulevya kuweza kuachana nayo. Na hii ni historia ambayo ametupa Sala Mohamed.
Nilipoanza kutumia madawa ya kulevya, nilikuwa changamoto kubwa ya familia yangu,
Kwanza ningependa kujua ulikuwa unatumia dawa ya kulevya aina gani?
aina ya heroini.
Okay.
Changamoto za familia yangu ndio chanzo kikubwa cha mimi kunifanya niwe mteja. Changamoto ambayo ya kwanza ilionisukumia mimi kuwa mteja, kunyanyapaliwa na mama yangu pamoja na familia nzima. Ndipo ambapo nilipoanza kujichanganya na marafiki na watu wengine ambao walikuwa wanazidi kutumia hiyo heroini. Na mimi ndipo nikapelekea zaidi kuwa mteja kupitia wao.
Okay. Na ulikuwa una umri wa miaka mingapi wakati unaanza matumizi ya heroin?
Nimeanza kutumia nilikuwa na umri wa miaka 19.
19. Ukiwa uko shule?
Hapana.
Wewe umesoma elimu yako iko mpaka level gani?
Form 2.
Umeishia kidato cha pili.
Ndio.
Na ulikuwa ukiishi na bibi?
Ndio, nikaishi na bibi.
Unaweza ukanielezea ulianzaje kutumia heroin? Ilikuwaje siku ya kwanza unaanza? Ni ulishawishiwa na mtu na ilikuwaje katika hiyo, yani hilo tukio lilikuwaje?
Kabla sijaanza kutumia heroini, kiukweli nilikuwa natumia uraibu ambao ni wa bangi. Ila kuroli nilikuwa sijui. Ndio ambacho chanzo kilichopelekea kuwekewa madawa ya kulevya katika ile bangi. Nikifika maskani, naambia yule pusha ambaye anauza ananirolia, na yeye alikuwa ni mteja. Sasa baada ya kunirolia alikuwa ananimiminia chembe chembe za madawa ya kulevya. Baada ya kuvuta siku ya kwanza nikaiona ile niko good kuliko ile ambayo nilikuwa natumia. Hivyo
Ukisema uko good unakuwa unajisikiaje ukivuta?
najisikia steam tofauti na ile ambayo nilikuwa naitumia mwanzo. Nikaamua sasa ile kuibadilisha ile nikaingia katika madawa zaidi.
Wewe unaona ni madhara gani ambayo umekumbana nayo kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Madhara mengi sana baada kuyatumia hayo madawa ya kulevya. Kubwa dhara ambalo nilolipata kutumikia chuo cha mafunzo jela, kukaa mwaka mmoja na miezi 6.
Okay. Nini kilifanya uende jela? Ulikamatwa na dawa za kulevya au ulifanya tukio baada ya kutumia dawa?
Nilifanya tukio kabla, baada ya kushatumia dawa nikafanya tukio ambalo kutokana na mimi sikuwa na kazi ya kuweza kupata kipato ambacho tunaweza nikaenda nikatumia kununua ule unga. Na maana mimi wazo langu ni kutafuta nipate nitumie. Kwa hiyo nilifanya tukio ambalo lilisababishia mimi mpaka kufika huko. Tukio ambalo lenyewe lilonifanyisha mimi kufika huko, niliweza kuvunja duka ambalo linauzwa madera ya jumla nikishirikiana na mwenzangu pasipo na kujua kama kuna kamera inatuona. Siku ya pili kufika tumekamatwa, tukapelekwa kituoni kujielezea zaidi.
Okay. Ndo ukahukumiwa?
Nikahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na miezi 6.
Katika matumizi yako ya dawa za kulevya, kitu gani ambacho kishawahi kutokea cha aibu ambacho labda mwenyewe muda mwingine ukikumbuka unajutia?
Kiukweli hapana, hakijanikuta bado. Kibaya cha aibu zaidi ya hiyo tu kufungwa basi.
Na umekuwa ukitumia dawa za kulevya kwa muda gani?
Miaka 5 nimetumia madawa ya kulevya.
Okay. Umeniambia familia yako ilikunyanyapaa, ulikuwa unaishi na bibi. Wenyewe sasa hivi wanasemaje baada ya wewe kupelekwa gerezani kutoka na sasa hivi nakukuta uko Dapo hapa katika hichi ambacho ni kitengo kwa ajili ya kuhudumia watu waliotumia dawa za kulevya? Familia yako yenyewe inasemaje?
Kwanza inamshukuru sana Mungu Kwa hapa nilipofika na maamuzi mazuri niliyoyachukua, kutokana ilikuwa ni mateso kwa kule nilipokuwa natumia madawa ni mateso makubwa kwangu pamoja na familia yangu. Kwa hiyo haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mimi mwenyewe na pamoja na jitihada zao ndizo ziliweza kunifikisha mpaka hapa katika upataji nafuu. Kwa hiyo najisikia amani pamoja na wazee wangu, najisikia amani na furaha na upendo zaidi kunionyesha upendo kwa sasa hivi tofauti na pale nilipokuwa natumia madawa.
Wakati unasoma labda wewe plan yako ilikuwa ni kuja kufanya shughuli gani au kuja kuwa nani?
Kiukweli mimi wakati nilipokuwa nasoma ndoto zangu zilikuwa kwamba niwe mwalimu.
Kuwa mwalimu.
Ndio.
Baada ya kuja hapa kupata hizi huduma za recovery, unahisi ndoto zako zinaweza zikatimia hapo baadaye?
Nikizihitaji zitimie zinaweza zikatimia kwa sababu bado sijachelewa.
Okay. Unahisi labda mtu akisikia au akiona interview yetu sisi, mahojiano yetu sisi na wewe, akawa amewish au ametamani sana kukusaidia, ungependa kusaidia katika maeneo gani wewe?
Siwezi kuchagua maeneo, maana kimimi maeneo yoyote naweza kuishi. Kwa hiyo siwezi kuchagua maeneo madhali nahitaji msaada. Kwa hiyo siwezi kumchagulia maeneo.
Lakini sasa hivi tangia umekuja hapa, hali yako unaionaje? Ni umepona, unajiona uko kawaida?
Toka nimefika hapa mpaka sasa hivi nimepona kabisa. Namshukuru pia Mungu. Sivyo nilipotoka na hivi sasa hivi nilivyo. Hata mimi mwenyewe najishangaa nikijitizama kwenye kioo mara mbili mbili, tofauti kabisa na pale nilipokuwa mteja.
Una picha zako ukiwa uko mteja?
Ndio.
Unacheka sana.
Zinanifurahisha nikizitizama, tofauti sana na sasa hivi nilivyo.
Okay.
Najutia.
Labda kwa mtu ambaye mwingine anapenda anasikia tu lakini hajai kupata picha ya kukaa na kuongea. Ukiwa unakaa labda na mateja au na watu wengine, huwaga mnapiga story kuambiana kwamba hichi tunachotumia bana sisi ni kibaya. Yaani kwamba wenyewe mnasema hichi ni kibaya, lakini basi ndio hivyo. Hizo story kama hizo zinakuwepo au story zenu zinakuwa ni zinahusiana na nini?
Zinakuwepo katika kijiwe tunapozungumza, tunazungumza, lakini tunazungumzia kibaya pale tunapokosa kile ndio tunachozungumzia. Ila tunapokipata wazo hilo linakuwa hatuna kabisa, kama kile kitu tunachotumia ni kibaya ama kina madhara.
Mkikosa kwa nini mnaona kinakuwa kibaya?
Kutokana na yale maumivu tunayopitia ni makali kuliko unapotumia, unapopata.
Maumivu yanakuwaje? Makali kama kidonda, yanawasha au na yanakuwa sehemu gani?
Kuliko kidonda inatofautiana na mtu stimu ambayo anavyotumia. Kuna wengine wanatumia shindano, stimu maumivu yao yanakuwa wanahisi baridi ama maumivu yao wanahisi tumbo. Mimi kama mimi nilikuwa nahisi tumbo linanikata, naharisha, natapika.
Na ndio inapelekea pia mwili kuchakaa.
Ndio inapelekea mwili kuchakaa. Kutokana lazima uchakae, huli vile kwa wakati, hunywi maji kwa wakati.
Sasa ukikosa, lakini kuna mtu anawauzia, je, haiwezekani kwenda kumfuata bana, mimi leo sina, nipe?
Hata ukienda na dusuru hakupi.
Dusro unamaanisha nini?
Dusuru nusu ile hela, kama haijatimia 10,000 basi hawezi akakupa. Atakurejesha nayo.
Kwa nini hamna uaminifu kwenye biashara kati ya mnunuaji na muuzaji?
Haina uaminifu.
Na ulikuwa ukienda nyumbani, umeshatumia, ulikuwa unaona mazingira ya nyumbani yakoje na ndugu zako ulikuwa unaonaje au wenyewe walikuwa wanasemaje?
Hakuna mzazi anayefurahika mtoto wake aharibikiwe. Kwa maana kwa kile kitendo nilichokuwa nafanya mimi ama nilichokuwa natumia, wazee wangu nilikuwa nawakwaza sana. Washajaribu mara ya kwanza ikashindikana, ikajaribu mara ya pili, lakini niliposurrender mimi mwenyewe, nilipokubaliana na hali, ndipo walipoweza kuniunga tena mkono wa kuweza kuchoka. Sababu ananihitajia katika mstari ulionyooka, uliokuwa sahihi na katika maadili.
Kwa hiyo ukimaliza labda muda wako hapa wa kukaa, unategemea ukirudi mtaani uende kujishughulisha na shughuli gani?
Lengo langu, nitaendelea tu na shughuli zangu ambazo nilizozipanga, kufanya kazi pengine hoteli, nikipata kazi hotelini nitafanya. Na pia vile vile na plan ya kufungua na mimi Ili niwe msaada kwa wale waraibu ambao bado wanateseka. Nitamuomba Mungu anisimamie kwa hilo niweze na mimi kufika huko.
Baada ya kuzungumza na Sala, ametueleza kuhusiana na jinsi alivyoanza na mpaka sasa anavyoendelea. Basi nikasema nizungumze na Sura Nyembo ambaye ni mkurugenzi wa DAPO, moja ya kituo ambacho kiko Kigamboni ambacho kinahudumia watu wenye uraibu. Habari za sasa hivi?
Salama kabisa.
Moja ya swala ambalo nilikuwa nataka nianze kukuuliza nalo ni kwamba wewe wakati unampokea Sala au wakati nini ulikutana wapi na Sala?
Salha alikuja kituoni kwa ajili ya kuweza kuja kupata matibabu juu ya matatizo yake ya utegemezi wa dawa za kulevya. Ndio.
Alikuja mwenyewe?
Alikuja yeye pamoja na baba yake mzazi. Ndio.
Baba, wakati mnampokea alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa yuko sick and tired. Amechoka, lakini pia ni mtu ambaye kwa sababu alikuwa ni mtu hajatumia kwa kipindi hicho. Still ameletwa kituoni, lakini bado anazungumzia namna gani anaweza akapata angalau kuweza kuondokana na maumivu ambayo alikuwa anajisikia katika mwili wake. Ndio.
Na labda mtu kama huyo mkimpokea hapa, ni hatua zipi na zipi mnazifanya?
Hatua ya kwanza kwa waraibu hasa wa heroin pamoja na cocaine ni kwa sababu wao wanapotumia, kwanza kama nikizungumzia heroin, anapotumia anakuwa anajisikia vizuri zaidi, lakini anapokuwa anakosa kuna hali ambazo anakuwa anajisikia zile tunaita zile symptoms, zile dalili ambazo anakuwa anakutana nazo. Kwa hiyo huwa tunafanya detoxification ili kuweza kuzuia zile withdrawal symptoms. Ndio.
Na labda mpaka sasa kwenye kituo hiki mko na watu wangapi?
Mpaka sasa hapa tuko na watu 30, lakini kama unavyofahamu ni kwamba muda wa kuingia huwa wanatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, na muda wa kutoka mara nyingi huwa wanatofautiana. Kwa hiyo kwa sasa tuna watu zaidi ya 30, lakini wakati mwingine tunakuwa idadi inapanda na wakati mwingine idadi inakuwa inashuka.
Okay.
Ndio.
Na okay, nikirudi kwenye situation ya Sala nikimalizia, unaweza kuniambia labda mpaka sasa hali yake ikoje?
Hali yake iko vizuri, iko vizuri sana kwa sababu kama mwanzo aliingia lakini akawa anatamani kuweza kutumia dawa za kulevya. Ni hali ambazo sisi binafsi kama watu wa huduma tunazifahamu kwamba ni hali za kawaida, na hasa ambao hawa wanatumia hard drugs kama heroin pamoja na cocaine. Na ni wakati huo anaweza akawa ana desire to stop using, lakini zile hali ambazo anajisikia kwa kawaida ndo anatafuta namna ya kuweza kuziondoa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunapoweza kumfanyia detoxification, tunazuia zile withdrawal symptoms ambazo zile withdrawal symptoms tunazuia ndani ya masaa 72, siku 3. After that huwa anapewa therapy mbalimbali. Hapa katika kituo chetu sisi tuna behavior therapy, ile tiba ya tabia kutokana na miongozo na utaratibu wa hivi vituo. Mara nyingi utaratibu unampeleka mtu katika matibabu ya kitabia. Let's say mtu anapoamka, tandika kitanda chako, safisha sehemu ambayo unakuwa unalala. Lakini wakati mwingine tunakuwa tuna rota mbalimbali, labda unatakiwa kuweza kufanya usafi huku na huku, usimtukane mwenzio, usigombane na mwenzio. Lakini pia mwenzio anapokuwa anakukwaza, toa taarifa au msamehe. Kwa hiyo ndani ya taratibu inakuwa ni sehemu katika tiba. Lakini pia tuna social worker ambaye mara nyingi anawafundisha hawa watu namna gani wanatakiwa kuweza kuishi na jamii kiujumla. Kwa hiyo ni sehemu katika behavior therapy. Kwa hiyo Salha alikuwa ni mwepesi wa kuweza kufundishika. Ni mwepesi wa kuweza kufundishika, lakini pia kwa sababu alikuwa tayari yuko na ile desire to stop using, alikuwa ni rahisi katika namna ya kuweza kumshauri na kuweza kurudi katika ile njia ambayo inastahili. Yeah.
Na nyinyi utaratibu wa kuwafikia watu hapa inakuwaje? Mnawapataje? Ni wanakuja wenyewe au mnawafuata mitaani?
Si huwa tunafanya tunaitaga kuweza huduma ya kuweza kutoa elimu. Tunapoweza kwenda kutoa elimu tunawafikia jamii sehemu mbalimbali katika mashule, kama kuna event mbalimbali, let's say kama hiyo Drugs Day ambayo inakuja, Mwanza. Nafikiri ni sehemu ya sisi kuenda hapo na kuweza kuzungumza huduma tunazokuwa tunazitoa. Lakini pia huwa tunashiriki shughuli mbalimbali, let's say mwenge, afya cheki na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu ya sisi kuweza kujitangaza, na hata ujio wako hapa umeweza kuja kunifanyia interview au kuweza kuja kujaribu kuangalia ni namna gani watu wanapata changamoto mbalimbali za matumizi ya dawa za kulevya inavyokuwa. Ni sehemu mojawapo ya kuweza kumpelekea taarifa mtu mwingine. Kwa hiyo hii mara nyingi huwa tunatumia njia mbalimbali, aidha katika kuweza kutoa elimu au aidha kama nyinyi hivi mnavyokuja kuweza kutufikia na kuweza kutaka kuweza kufahamu taarifa mbalimbali, ni sehemu ya kupeleka ujumbe katika jamii.
Vipi mtu baada ya kupata matibabu, kuna possibility ya mtu kurudia kwenye matumizi ya dawa baada ya kutoka hapa?
Ya, mara nyingi uraibu ni ugonjwa ambao una nguvu sana. Huwa tunafanya programs za ndani. Kama nilivyoweza kufahamu, huwa tunafanya zile 12 steps program, tunafanya hizo behavior therapy, tuna motivation therapy, lakini tuna ile tabia tambuzi tiba. Sasa tunapomtibu kwa ndani, lakini bado inakuwa haitoshi. Naposema haitoshi nikiwa na maana huyu mraibu anatakiwa kuweza kutengenezewa mazingira salama nje, na moja ya mazingira salama ni kuweza kutafutiwa shughuli ya kuweza kufanya. Ile tunasema kwamba ni sehemu ya relapse prevention, kumsababisha huyu mgonjwa kutorejea katika hali zake, yani kutokurudia katika hali zake za mwanzo. Kwa hiyo huwa tunapendekeza aweze kuwa na shughuli za kufanya, lakini pia huwa tunamuunganisha na zile supporting groups, watu ambao tayari walipata matatizo kama ya kwake, lakini wakaweza kuachana nayo, na huwa wanashauriana, wanasoma machapisho mbalimbali, wanakumbushana pale walipokuwa wametoka, lakini wanapeana experience namna gani ya kuweza kwenda mbele katika hiyo hali ya usafi na kuweza kufanya yale yanayostahili katika jamii.
Okay. Na mtu akitaka sasa labda kumleta ndugu yake au akitaka kuwafikia kuipata hiyo elimu, anawafikia kupitia njia zipi za mawasiliano?
Kwa mawasiliano anaweza akaja, tunapatikana Kibada, Kigamboni Block 15. Taasisi yetu inaitwa DAPO Recovery House au Drug Abuse Prevention Organization. Anaweza akaingia Instagram akaandika tu DAP_organization, akaingia Facebook, tuna page yetu ya Facebook pale Drug Abuse Prevention Organization, au akapiga simu namba 0625627565 au 0673 20 43 32.
Unaweza ukaniambia watu mnaowapokea hapo wanakuwa katika hali ipi, yani katika hali ipi ya matumizi nikimaanisha?
Ya, wanatofautiana. Kuna wengine ambao wanakuja kwenye kiwango ambacho kimeshazidi, wengine ndo wanaanza, lakini kuna wengine ambao tayari wameshaathirika na hiyo hali. Yeah.
Okay. Watu wengi wakiongelea kwamba matumizi ya dawa za kulevya wanaondoka tu na picha labda ni mirungi, cocaine, heroin, bangi. Lakini mtu ukimwambia kwamba kuna dawa za kulevya pia mtu zinamlevya kiasi ambacho anatakiwa aende sober house, haelewi. Unaweza kutuelezea labda inakufikia hatua ipi mpaka mtu anatakiwa kuja sober house kwa matumizi ya pombe?
Kwa kiasi, kusema kwamba ni kiasi gani mtu anaweza kufikia mpaka akaenda soba, siwezi kusema exactly, lakini kwanza anaangaliwa katika utendaji wake wa kawaida. Matendo yake anayoyatenda ni matendo ya namna gani. Lakini kuna mwingine pia, yani anakuwa ametumia labda ni pombe, imeshamuondoa kwenye uhalisia wake. Anatenda vitu ambavyo si vya kawaida kama mtu ambaye ana utengamao wa akili ya kawaida anafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakuta anakuwa na hasira muda mwingi, anakuwa na chuki, yani akiambiwa matendo yake anayoyatenda ni tofauti kabisa, lakini pia maadili katika jamii yanakuwa sivyo. Yeah.
Na mkikaga na watu ambao labda kwa sababu unakaa nao na ndio mnawafundisha, huwaga ni habari zipi wanapenda kuzipiga au kuziongelea?
Habari wanazopenda kuziongelea mara nyingi huwa wanapiga tu stori zao za kawaida binafsi, maisha walioyapitia huko, Wanakuwa wanakumbuka jinsi walivyopita katika maisha ya uraibu, wanavyokuwa wanateseka, lakini wanapeana pia moyo, wanapata faraja kwamba kama tusingefika hapa, pengine tungepotea kabisa kwa sababu ya yale maisha waliokuwa wakiyaishi, wakikaa wakiyatafakari, kwa sababu unakuta wamefika katika level ambayo wanaweza kujitegemea na wana utengamao wa akili na mawazo yao yanakuwa yamepanuka. Kwa hiyo wanaanza kutambua sasa athari zilizopo katika utumiaji, lakini pia na maisha waliokuwa yakiyaishi wanakuwa wanayajutia. Kwa hiyo wanajaribu kupeana moyo wenyewe kwamba wanatakiwa kubadilika kutoka pale kwenda katika sehemu nyingine ambayo ni sehemu nzuri zaidi.
Ashai kujaga mtu hapa amepata madhara haya ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini mkiwa mko katika process zile za kusema apate tiba, akawa hataki, anataka kuondoka na akiwa bado hajapona.
Ya, wanakuwepo, lakini kuna namna ambayo tunawatreat wanarudi katika hali yao ya kawaida, kwa sababu wanakuja kama ambavyo nimesema mwanzo, wanakuwa tayari, yani hawawezi kujitegemea, wanakuwa wanaendeshwa na hisia za matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama unaendeshwa na vile vilewesho, wewe mwenyewe huwezi kufanya kwa hiari yako na utayari, kwa sababu unakuta wameletwa huku, hawajaamua wenyewe kuja. Kwa hiyo kwa sababu ya vile vitu ambavyo wamevifanya vinapelekea watu ambao wapo karibu yao kuona kwamba ni vitu ambavyo havifai, kwa hiyo wanawaleta. Wanapofika hapa wanakuwa hawana utayari wenyewe, kwa hiyo tunawatreat ili waweze kurudi kuweza kutambua sasa, warudi katika hali ya utayari na wakubaliane kubadilika kutoka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.